Nataka nizungumze na kukufundisha kidogo kuhusu kuifikia hatima yako. Kila mmoja kwenye maisha anayo hatima ambayo Mungu anapenda aifikie, lakini yeye ni matamanio ya moyo wake. Mimi nina matamanio yangu, nina ajenda yangu, nina wazo langu, nina mpango wangu. Kila mmoja hapa ninaamini anayo hatima na angependa aifikie. Amina, watu wa Mungu. Mimi sijui wewe ndani yako unawaza nini, au uliwaza nini, ulifikiri nini na umefanya nini. Lakini niruhusu niseme na wewe kidogo kuhusu hatima. Na bila shaka tutakapokuwa tunamaliza utaelewa nini cha kufanya sasa baada ya kuyasikia haya. Labda nianze kwa kuuliza, ni nini matamanio yako, ndoto na shauku katika maisha? Nini? What is your passion? What is your passion? What is your dream? Ndoto yako katika maisha. Ni zipi baadhi ya ndoto ambazo ulikuwa nazo zamani lakini sasa umeziacha? Unaweza ukakumbuka kidogo ukiwa na miaka 20, miaka 15, miaka 30, miaka 40. Nini ilikuwa ndoto? Nini yalikuwa mawazo yako? Lakini inawezekana sasa umeacha. Inawezekana ndoto yako, wazo lako lilikuwa kwenye eneo moja na lingine na lingine. Si vibaya kuwa na ndoto nyingi, sio dhambi. Unaweza ukawa na ndoto kwenye eneo la kumtumikia Mungu, kwenye eneo la elimu, familia, biashara, siasa, ama ulikuwa na mpango wa kuanzisha taasisi kwa maana ya shirika, wengine kampuni, wengine kilimo, wengine chochote. Naomba ukumbuke ndoto yako ilikuwa ni ipi? Kitu gani ulikiwaza? Kitu gani ulitamani kukifanya? That is a dream. Bwana Yesu asifiwe sana.